Huyu bidada anaitwa Ozioma, anakimbizwa na Mrs. Okoye, ndio bosi wake. Oya, twende ukachinje samaki huko vipi? Twende bwana. Hivi una kichaa wewe? Mama samani, mimi siwezi kwenda eti kukatakata samaki. Sasa Ozioma ni kwamba hawezi kukata kiumbe ambacho kipo bado hai, yani ambacho bado kipo na uhai. Basi unaambiwa kwamba akapelekwa huku jikoni, akana anaonyeshwa samaki. Hebu nichinjie samaki basi. Una matatizo gani lakini Ozioma? Kazi yako nini? Akasema bosi, mimi siwezi. Ozioma, nahesabu mpaka 3. Hakikisha unanipikia hii samaki. Mimi napenda sana vitu ambavyo viko fresh food. Sasa unanikatalia nini wewe Ozioma? Kamata kisu. Ozioma akakamata kisu akana muomba samaki msamaha. Samaki, naomba unisamehe tu. Yaani ni huyu mama amenilazimisha kufanya ukatili. Muda huu unako mama alikuwa anampokea mtoto wake anaitwa Jerry. Huyu Jerry ni askari jeshi. Kwa hiyo ametoka zake mafunzoni huko ndo amekuja hapa. Oh mama, za siku nyingi. Salama. Kwanza kabisa kabadilishe nguo alafu na kuandalia chakula kizuri sana, fresh food. Ah mama, asante. Anambusu na anaondoka zake. Anamwambia sawa mama, wewe niandalie tu, nakuja sio muda. Baada ya muda kidogo kupita, mshikaji akawa anusifia msosi huu. Akasema mama, msosi mzuri. Akasema vizuri, vipi? Amejitahidi. Amejitahidi nani tena mama? Ile kushangaa kumbe ni dada wa kazi. Basi Ozioma akana tambulishwa pale. Mama, huu ni nani sasa? Akasema mwanangu endelea kula tu, huyu anaitwa Ozioma, ni mfanyakazi wetu. Mama, kivipi unatafuta mfanyakazi wakati sisi tunaweza tukafanya kazi wenyewe? Mama tafadhali, hebu namuomba huyu mtoe hapa, mimi simtaki. Basi akaambia kwamba yeye ndo amepika. Basi leo hii Ozioma anampigia mama yake. Anambia mama, mimi siwezi kuendelea kukaa huku. Kwa nini mwanangu? Vipi? Yaani umepata opportunity hiyo alafu unataka kuichezea? Ozioma akasema mama, yani wanalazimisha mimi nichinje viumbe hai. Mama akasema mwanangu, hiyo ndo kazi yako, nini sasa shida? Akakata simu. Mida usiku ilivyofika basi mama amelala zake hapa, mama anasikia kelele. Anaamka anakimbia. Huku Ozioma anakemea, oh shindwa, oh katika jina la Mungu, nakemea, nakemea na kuangamiza. Basi akamkimbilia pale mama, oh mama. Mama akasema nini shida? Akasema nimemwota ule samaki anakuja kuniua, kulipa kisasi eti nimemuua. Kwa hiyo mama akasema ndio hivyo, ndio hivyo mama. Akasema Ozioma, oh una akili kweli? Da, mwanajeshi alikuja na bastola akaona tungoja apande zake juu. Ozioma nenda kalale huko. Ozioma nenda zake kulala huko. Basi asubuhi mapema hii hapa, basi mama anakuja kumwambia mtoto wake katika kanisa lao kuna mtu ana happy birthday, kwa hiyo yeye anaelekea zake huko kanisani, kwa atabaki hapa na Ozioma. Hivyo mshikaji akasema sawa. Mama akamwita Ozioma, Ozioma haamki. Anakuja kumwamsha Ozioma, hebu amka. Akamnasa kibao kwanza. Ozioma anasema oh mama, naogopa kuamka. Unaogopa nini kuamka? Sasa sikiliza, mimi naenda kwenye party, hakikisha unampikia mtoto wangu fresh food, sawa? Yaani ninakusisitiza hivyo Ozioma, mayai mkarangie kama kawaida. Ozioma amefika kwenye kabati, anatazama mayai yale. Sasa akaamua kuchukua muhogo kakatakata na akampikia mshikaji baada ya kumpikia mayai. Basi hapa ameleta ugali wa muhogo. Mshikaji akasema aweka hapa, nina njaa kweli kweli. Mshikaji anafungua anakuta mna mayai, kuna miogo nini, amekaranga, amekatakata. Ozioma akasema hicho ndo chakula ambacho sisi tumefundishwa kijijini. Ila mshikaji akamwambia hebu Ozioma, chukua hiki chakula ondoka nacho. Mshikaji akawaza kupika mwenyewe. Ozioma kile chakula anakula ni kitamu kinoma. Anasema da, ana enjoy kinoma. Mwamba akasema we Ozioma unafanya nini? Ozioma akasema wewe umekataa hiki chakula. Vipi, fuata maji, chukua maji. We nichukue maji ambayo umeyashikashika na makando yako hayo. Mshikaji akawa anachukua hapo mayai anaenda kupika mwenyewe. Basi mshikaji akamaliza kupika mayai anakula chakula. Ozioma akawa anamcheka. Akasema yani wanaume kweli umetoka jeshi unakula mayai ya kienyeji? Da, ya kisasa. Mbona ungekuwa unakula hata mayai ya kienyeji ingekuwa sawa. Lakini mayai ya kisasa. We Ozioma una shida gani wewe? Hebu niache mimi nipumue bwana. Mwamba akawa anamwambia kwamba Ozioma, we Ozioma ni mshenzi kabisa wewe. Mshikaji akazila chakula akawa anaondoka zake hivi. Leo hii hapa mama anakuja bwana, amerudi kwenye party na amerudi na kazawadi. Akamwambia Ozioma, peleka hiyo kuku. Ozioma akanauliza sasa nipeleke wapi chumbani? Mama akasema ndio chumbani. We Ozioma unapeleka wapi? Anataka kupeleka. Haya, peleka chumbani kwako hiyo kuku. Sijui kwa kupeleka. Kana anapeleka chumbani. Akamwambia Ozioma una akili wewe? Nimekwambia peleka kwenye jiko bwana. Kwani wewe una kuku anakaga jiko wapi? Chumbani.
Izioma amefika huku jikoni akana kabembeleza kaka kuku, akasema weka kuku, naona unajisikia baridi, hebu ngoja kwanza nikutandikie hapa. Huwezi ukalala hapa kwenye malumalu. Basi tunaambiwa kwamba Izioma kakachukua kaka kuku na kakaahidi kwamba atakuwa anakaletea zawadi kuanzia leo, yeye ndo atakuwa dada yake. Umesikia we kuku? Basi mimi ngoja nitoke mara moja Ni ubaki salama. Muda huu sasa tunakutana na mshikaji mmoja anaitwa Kelechi. Huyu ni rafiki yake na Jeli. Akapiga piga story pale, muda ukaenda, na huku nako mama akamwambia, vipi, hey, chakula kiko wapi? Mbona hujaandaa chakula mpaka sasa hivi? Izioma akasema, kwa hiyo nikaandae cha jikoni au wapi? Ndio kaandae, akaweza kuandaa chakula. Mshikaji anarudi kutoka misele yake anakutana na Izioma amelala. Izioma anashtuka kama kuna mtu ametoka. Basi Izioma anaenda kufunga mlango na anaenda zake jikoni huku kupata maji. Sasa wakati anapata maji hapa, kaka huku amekafunikia eti kanajisikia baridi. Basi akasikia kama kuna kelele, akachukua frying pan. Akasema, ngoja kwanza, huku kuna mwizi, kuna jambalika, hebu ngoja kwanza niwaoneshe kwamba majambazi na mimi nimo. Basi tunaambiwa kwamba akapiga sala ya toba akaenda. Tulisikia tu mlio mpaa. Oya, mshikaji amelambwa na frying pan. Wewe Izioma una kichaa, kwa nini unanipiga mimi? Izioma akasema mimi nizani mwizi. Mama ananipiga huyu, ameniumiza vibaya mno. Wewe Izioma una shida gani wewe? Basi mwamba akaenda akachukua maji ambayo alikuwa ameyafuata akaondoka. Wakati anakuja huko anakuta kuku akapiga kelele. Mama anakuja anashangaa kuna kuku imefunikiwa huko. Anauliza Izioma ndo nini hivi? Izioma akasema huyu kuku alikuwa anajisikia baridi mama. Kwa hiyo nikawa nimemfunikia hapo. Ah, mama akasema nipishe huko. Da, I say. Mshikaji hakuamini yani. Izioma amekuja huko akawa anawaza, hey, ngoja nimpelekee Panado. Nikimpelekea Panado atapona. Basi Izioma akazibeba Panado anampelekea mshikaji. Mshikaji kichwa kinamuuma kinoma. Wewe Izioma nini shida? Izioma akasema nimekuletea dawa. Nipe hizo dawa. Nipe dawa hizo. Mshikaji anachukua dawa na anamwambia ondoka zako. Leo asubuhi. Basi mwamba akana mwambia kama vipi tumfukuze dada wa kazi? Mimi huyu dada wa kazi sijamuelewa wala nini. Mama akasema hapana, haiwezekani. Mama sikiliza. Huyu dada wa kazi umemtoa wapi? Mama akasema huyu dada wa kazi nimemtoa kule kanisani. Kuna muumini mwenzangu ndo amenipa. Leo hii Izioma ametoka zake supermarket huko. Anakuja hapa anasema mama, vipi? Kuna shida gani? Mbona kama una huzuni? Akamwambia Izioma, mimi nimechoka bwana, hebu fanya unachofanya sawa, pika unachojisikia sawa. Basi Izioma anaingia zake jikoni huku, akawa amechukua chukua vitu. Sasa leo hii hapa akamwambia kukwe, nimekuletea kabiskuti haka ndo zawadi yako. Kuku akasema hey, koko koko, useme koko koko, kula kudadeki. Kuku akala biskuti aise. Izioma ana maksudi. Kuku akawa anakula pale biskuti kama kawaida. Wewe Izioma umeshamaliza kuchinja hiyo kuku? Izioma akasema hamna. Kuku gani tena niichinje? Wewe Izioma una shida gani? Hiyo kuku nilikwambia uichinje leo tuweze kula mapaja ya kuku. Wameandaliwa chakula, hamna kuku, hamna kuku tena. Akaitwa, wewe Izioma, mbona hujachinja kuku na usiku? Izioma akasema mimi siwezi kuchinja kuku bwana, huyu kuku muache. Mshikaji akawa anaondoka zake amezila msosi. Umeona sasa mpaka mwanangu anazila msosi. Mama, lakini yule kuku hana hatia. Wewe Izioma una shida gani wewe? Da, mama kanawa pale na anaondoka zake. Da, isi akasema Izioma mpumbavu wewe. Muda huu anakuja kumwambia mtoto wake amsamee. Nikusamee nini sasa mama? Akasema nisamee kwa sababu nimemleta huyu Izioma hana akili. Mshikaji akaagiza mapaja ya kuku. Basi Izioma anakuja hapa. Mama akasema nimeagizwa hapa chakula nimletee Jeli. Ndo anaishi hapa. Ndio anaishi hapa. Kwa ndo chakula chenye hiki. Basi akama akichukua kile chakula Izioma. Izioma anakuja kukifungua kile chakula. Sasa pembeni kuna kuku. Anashangaa mapaja ya kuku. Ah, alilalamika kinoma. Ina maana ameshamchinja ndugu yake na kuku huyu. Ah, aisee watu wana roho mbaya. Akaanza kulia pale, akafunikia. Mshikaji akamwambia sikiliza, chakula kiko wapi? Ah, chakula kiko jikoni, kafuate. Mwamba basi aenda anachukua kile chakula, ile kufunua anashangaa mapaja ya kuku yametolewa. We Izioma, Izioma njoo hapa. Izioma, mapaja ya kuku yako wapi? We acha laana hizo, unaua kuku ambaye hana hatia. Hivi nyewe mna shida gani nyewe binadamu? Kwa nini mnafanya hivyo eh? Mnachinja kuku tu ovyo ovyo tu. Mshikaji akasema mama, hebu angalia Izioma nimeagiza msosi, lakini akauliza paja iko wapi? Mapaja yako huko. Akachukue. Analeta mapaja. Mapaja alikuwa ameyatoa pale. Akasema hebu weka hapo mapaja hayo. Basi Izioma anamrudishia mapaja mshikaji. Na Izioma anakuja kuambiwa na mama kwamba siku nyingine asirudie. Hivyo Izioma analaumu kinoma ni kwamba hao binadamu anaua kuku. Sasa leo mshikaji akasema kama uchinji kuku mimi naenda kuchinja. Izioma kana mbembeleza, oh, usiende kumchinja rafiki yangu huyo. Eti kaka mkubwa Si alipiga kelele Izioma kinoma noma. Mama anakuja kushtuka, vipi kuna nini huko? Izioma kapata shida gani? Anakuja kumuuliza Izioma anasema amemchinja rafiki yangu. Rafiki yako nani tena?
Kuku, nimemchinja ni kuku. Da, mama anapata wasiwasi. Hivyo mtoto unakesha. Yaani kuku tu imechinjwa unalia hivyo, una shida gani? Oh, naambiwa kwamba siku zikawa zinapita, Izioma analia tu, anaomboleza msiba wa rafiki yake kuku. Analia kinoma. Jamani kuku, kuku nisamehe, nimeshindwa kukulinda, nimeshindwa kuokoa maisha yako. Ah, kuku. Ai. Sasa mama akaona ngoja mpigie muumini mwenzake. Alo shosti, nikwambie tu mtoto wako huyu amenishinda. Basi unaambia kwamba mamake Izioma na mchungaji wakaja hapa. Mama akaeleza kila kitu. Mchungaji akashangaa, Izioma, wewe unashindwa kuchinja kuku? Ah, mimi siwezi. Akamwambia kwamba sikiliza, kuchinja kuku sio dhambi. Mungu ameturuhusu tuchinje wanyama ila sio binadamu. Kuku sio dhambi. Izioma akasema hata kama, lakini mbona wanatoa damu kama sisi? We Izioma, una kichaa wewe? Mama ikabidi amwambie Izioma, naomba tukazungumze wote nje. Mama kafika hapa kana mlaumu, we hakuna nafasi nyingine hii. Unajua wanakwaya wenzako wanatamani kweli kuja kufanya kazi hapa, lakini wewe umepata nafasi unaichezea. Unanisikia? Usirudie tena. Mamba anakuja kumsimini tukio huyu mshikaji yake Kelechi, na Kelechi anacheka kinoma. Anasema da, kwa hiyo inakuwaje? Mwamba akasema ndio huyo hapo dada mwenyewe, endelea na kazi tu. Ah, aisee. Mbona ni pisi afu ni mshamba hivyo? Akasema hata mimi sijui ametokea wapi. Kama bush kuku anachinja, kwa hiyo atakuwa na matatizo. Mshikaji anakuja kumwambia, wewe unaunguliza nini hapo? Mbona mawazo? Bilal akasema nina mawazo kwa sababu kuku wangu amechinjwa rafiki yangu. Basi akanalia pale. Mwamba akasema hizo ni nyama za kuku. Oya, bidada analia kusikia anachemsha nyama za rafiki yake kuku. Basi hapa Mwamba ikabidi amuulize una matatizo gani? Izioma akaeleza kila kitu. Basi mshikaji akajua kabisa huyu kisaikolojia hayuko sawa. Kwa hiyo akamwita mwanasaikolojia. Leo hii Izioma anaanza kuulizwa maswali hapo, akili yake imeanza kuwekwa sawa kisaikolojia. Basi leo hii Izioma anaandaliwa msosi. Mshikaji ikabidi amwandalie msosi, lakini msosi wenyewe wa kuku bidada anauacha, hataki kabisa kugusa kuku. Leo Mwamba anamfundisha kula kuku, kula hivyo wali. Izioma hataki kabisa, anakataa. Lakini mwisho wa siku Mwamba anakurupuka mida usiku hii, mtu anapiga kelele. Na yeye mama anatoka huku anauliza kuna nini? Mwamba akasema sikiliza mama, ngoja niende mwenyewe. Basi mshikaji anakuja huku kwa Izioma. Izioma anapiga kelele ile mbaya, amwambia Izioma tulie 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 tulie. Izioma anashtuka, hey, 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 oga oga, hey, hey, nilikuwa nafukuzwa. Ah, Mwamba anamkumbatia. Baada ya muda kidogo Izioma analala, mshikaji anamlaza kwenye bedi na anaondoka zake. Asubuhi kuna pambazuka, mama akamuuliza, mwanangu vipi? Mbona jana ulichelewa sana kutoka kwenye chumba cha Izioma? Kulikuwa na nini kinaendelea? Akasema Izioma nilikuwa nafanya tu kumlaza, kwa hiyo hakuna kitu chochote kilichokuwa kimeendelea. Izioma anashtuka na shangaa, hey, huyu mama anauliza maswali gani? Basi mama akamuuliza Izioma, Izioma akasema ndio, Angojela alinilaza tu, hakuna kitu kilichoendelea. Akasema haya, kanaendelee chakula, maana njaa inaniuma kinoma noma. Basi leo hii hapa mshikaji anakuja kumsimulia rafiki yake, anamwambia, oya, kumbe Izioma ana matatizo ya kisaikolojia. Kwa hiyo sasa mimi nashindwa kuelewa, nimechinja kuku, yani yeye ni analia tu muda wote. Basi mida usiku mama kana zungumza na Jerry hapa, akamwambia mwanangu, kuna kitu kinaendelea wewe na dada wa kazi Izioma. Kwa nini unanihisi mama? Hakuna kitu chochote. Akasema sawa, nitajua tu. Mama akawa anaondoka. Muda huo dada wa kazi anabeba vyakula. Mshikaji akamwambia sikiliza, njoo nikusaidie tu. Umesikia? Njoo nikusaidie. Mama akagundua kitu. Sasa huku jikoni nako wakaanza michezo kulishana nini. Mshikaji akawa amemzoea tayari Izioma. Sasa wakati wako jikoni huku mama akawafuma. Mnafanya nini? Ah mama, tulikuwa tunapika chakula. Tunapika chakula kati tayari. Basi mama kakaa na Izioma hapa akamwambia sikiliza Izioma, hebu badilika sawa. Umesikia? Nikikuona tena basi wewe nakwambia nitakiwa nikurudishe nyumbani. Izioma anapiga goti anaomba msamaha. Mama akasema sawa, mimi nimekusamehe kwa yote niliyokuona. Izioma anafurahi. Sasa mdau mshikaji anakuja huku anauliza nini? Akasema Izioma inatakiwa arudi kwao. Izioma anacheka tu anatabasamu, leo anarudi nyumbani. Mwamba anakuja anauliza nini? Akasema mama ameniambia nikapumzike nyumbani, kwa hiyo nenda kupumzika. Akasema jamani Izioma, mama amemaanisha kukufukuza kazi sio kupumzika. Izioma akanatia huruma pale. Akasema Izioma, ina maana hujui chochote kile? Basi Izioma akawa amepoa pale. Mwisho wa siku anakuja kuzungumza na mama yake. Anamwambia mama, lakini Izioma mimi mbona kama nimetokea kumpenda. Akasema unazungumza nini? Yaani unataka umpende yule dada wa kazi Izioma? Basi mama akamkataza. Mshikaji usiku halali. Asubuhi mapema kumepambazuka, Izioma ameandaa mikoba yake. Sasa mdau anamwambia Izioma, Sasa mimi naomba nikuache na mwanangu ongee naye, sawa? Izioma anaachwa na mshikaji. Sasa mshikaji hapa Jeli akawa anampangilia ndonga hapa, akamwambia sikiliza, sasa mimi nimetokea kukupenda, kwa hiyo huku nakoenda ujue kabisa kuna mtu anakupenda. Kwa hiyo mshikaji kuanzia sasa ametokea kumuelewa dada wa kazi na anaamua kumuoa hivi hivyo, na akamwambia tutapitisha harusi, tutafunga ndoa, na maandishi yetu akawa anapita pale. Oya, hii ndio inakuwa mwisho wa picha yetu hii. Mwisho wa siku mshikaji anakubali kumuoa dada wa kazi ambaye ni Taila. Mwisho wa siku movie yetu inaisha. Oya, tela story wako ni kuwepo hapa. Naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe hii channel, ni wakati wako kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like, comment, utakuwa ukitisha kinoma noma. Bye bye.